Mwananchi wanaandika Mbowe na siku 170 za ukimya kwa yaliyokipata chama. Mbowe akiongea inaweza kuwa hasara na faida, anaweza kuharibu hali ilivyo au kuiboresha hali ilivyo sasa. Ili kujua hivyo, lazima tumfahamu huyo mtu ni wa namna gani. Dr. Conrad Masabo. Januari 22, 2025, tarehe ya mwisho Mbowe alipotangaza kukubaliana na matokeo ya uchaguzi ndani ya Chadema yaliyompa ushindi Tundu Lissu. Habari ukurasa wa 4. Biteko Kinyerezi 3 kuingiza megawati 1000 mpya gridi ya taifa. Habari ukurasa wa 3. Miradi yote hii inatekelezwa kwa kasi. Sekta ya nishati ilitengewa shilingi trilioni 2.3 kwenye bajeti iliyopita, yote hii ikiwa ni kuhakikisha Watanzania wanapata umeme wa uhakika. Usiri wagubika vikao vya uteuzi wa tia nia presha. Usiri umetawala kwa kile kinachoendelea ndani ya vikao vya kamati za siasa za Chama cha Mapinduzi CCM. Habari ukurasa wa pili. Chadema rasmi ya mkataa Jaji Mwanga kesi ya rasilimali ajibu. Habari ukurasa wa 19. Na hivyo ndivyo tunatamatisha katika kurasa za magazeti siku hii ya leo. Langu jina ni Hassan Magulumali, nyuma ya kamera ni Joseph Mwana wa Sangula, na hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Asante na kwa heri.